Nakuja tena kwa salamu nyingine ambayo nadhani mtaipenda tu. Kila nitakapokuwa nikisimama nitakuwa natumia hiyo. Nawasalimia nyote katika jina la Mungu Baba. Nasema amen. Okay? Nawasalimia katika jina la Mungu Baba. Nawasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimia katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo kila wakati nikisimama nitaanza na hiyo salamu, alafu nitafuatia hiyo salamu inayozungumza nafsi tatu za umilele. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwamba nimerudi tena nyumbani baada ya miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba nimerudi nyumbani kama ilivyotambulishwa. Kazi yangu nilianzia Nyasincha Sekondari. Kwa hiyo unapo trace historia ya maisha yangu katika utumishi inaanzia Mara Conference, na katika hilo basi mimi ninanyenyekezwa, ninamtukuza Bwana mbele yenu. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwamba baadhi yenu, nadhani wengi wengi kidogo, walipita mikononi mwangu. Kama niliwakosea, ninaomba mnisamee kabla sijaanza. Yeah, leo tutakuwa na mambo ya kupatana. Kwa hiyo na mimi naanza, tunapatana. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Matongo, mkuu wetu wa kazi, ni rafiki yangu wa miaka mingi tangu miaka hiyo wakati sauti haijakaa vizuri. Kuna Mwangwi Mvumo. Kati niko Nyasincha Sekondari, Pastor Matongo tulikuwa pamoja, na namshukuru Mungu anaendelea kumpanulia majukumu ya kazi. Mungu apate kubariki kaka na president wetu. Barikiwa sana. Elder Pardon, rafiki yangu wa siku nyingi, particularly yeye alikuwa ni classmate wa Mrs wangu, kwa hiyo nipo hapa karibu na watu ambao tumekuwa nao katika siku nyingi. Bwana akubariki. Pastor Bia, rafiki yangu wa siku nyingi, na hata katika masomo yake anaendelea kufanya hapo Open University of Tanzania, ninamsimamia na ninamtamkia hadharani awe doctor. Yeah. Pastor Kazabuti. Kwa namshukuru Mungu, namshukuru Mungu niko katika timu nzuri, Pastor Nzungu, colleague katika Faculty of Theology, lakini pia nilipata neema ya kumsimamia katika masomo yake ya udaktari. Kwa hiyo ninanyenyekezwa tena kufanya kazi pamoja naye katika siku ya leo. Pastor Alexander Mwita ni colleague katika kazi, lakini pia nilinyenyekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba nilimfundisha katika masomo yake ya shahada ya kwanza. Leo hii tuko tena pamoja katika facilitation hizi. Bwana Yesu atukuzwe katika yote. Basi kwa mwanzo huu tusimame, tutakuwa kama na sekunde chache kujiweka wakifu tena kwa Bwana. Kimya kimya tukifanya maungamo, tukiomba Roho wa Mungu atujaze tunapoendelea na huduma hii takatifu. Dakika moja ya unyenyekevu, dakika moja ya kimya, fanya maungamo, omba Roho Mtakatifu azidi kutujaza muda huu. Bwana wa mbinguni, asante kwa ajili ya utambulisho katika mkutano huu mzuri na mkuu wetu wa kazi Pastor Matongo. Ninakutukuza kwa ajili ya wasilisho la Pastor Alexander Mwita.
Fundisho ambalo limetuelekeza katika viapo vya ubatizo, kiapo namba 1 juu ya nafsi tatu za milele za uungu. Ninakutukuza kwa ajili ya taarifa ambazo waja wako wamezileta. Ninakutukuza kwa ajili ya watu wanaoshughulikia equipments hizi za mitambo. Ninakutukuza kwa ajili ya coordination yote katika mkutano huu. Jina lako liendelee kutukuzwa mara hii tena. Roho wako mwema akazidi kutamalaki maeneo haya. Maeneo ya nje uteko, ndani ya mioyo yetu tunatekwa. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Tukae watu wa Mungu. Wale ambao mko mbali tunaweza tukasogeleana karibu. Tusogeleane karibu. Seats tatu za mwisho, labda tuseme seats 4 za mwisho, tunaweza tukaja tuka fill up nafasi hizi za mbele. Kama kuna watu wanatakiwa kukaa mbele, mazoezi ya kukaa mbele ni wachungaji, si ndio? Yaani niwaambie sasa, kiongozi yoyote atakaa mbele. Hizo ni principles za psychology. Kukaa nyuma sio unyenyekevu, especially kama umeitwa ukae mbele. You know, if you want to be a king, sit like a king. If you want to be a leader, sit like a leader. Kwa hiyo hapa nitakuwa na shuffle huku na kule, huku na kule, huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi 7 za kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Dhambi 7. Kwa hiyo wewe na mimi tujiandae kufanya maungamo. Kama alivyozungumza Pastor Alexander Mwita juu ya nafsi tatu za umilele, mimi nitajikita zaidi katika fundisho na uhalisia wa Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini, maisha ya mchungaji, maisha ya mtendakazi wa kanisa. Na katika mianzo hii napenda nipendekeze kitabu kinachoitwa Hatua za Uamsho Binafsi. Ni kitabu kimoja tafadhali.
4:30.
Okay.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndio. Amen. Kwa hiyo Paulo anawaambia waumini waliokuwa Efeso na wazee wa kanisa walikuwa Efeso wasimhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaitikia Bwana Yesu asifiwe. Yaani washiriki tuwafundishe Bwana Yesu asifiwe, wachungaji Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu sio nguvu, sio kani, sio some kind of dunamis, ni nafsi. Kwa hiyo kama Paulo anasema kwamba Roho Mtakatifu anahuzunishwa. Kinyume cha kuhuzunishwa ni kufanya nini? Kinyume cha kuhuzunisha ni kufanya nini? Kumfurahisha. As much as hatakiwi kumhuzunisha Roho Mtakatifu, nafsi hai namba 3 katika ule umilele, huyu tunatakiwa tumfurahishe, maana katika huyo tumetiwa muhuri. Hakuna atakayeokolewa bila kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. As much as ni katika jina moja tu la Yesu ndio tunaokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini katika jina hilo hilo la Yesu tunapata Roho Mtakatifu ambaye kwake huyo tunafanywa kuwa valid, tunastahilishwa kuweza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Natiwa muhuri. Mwenyekiti wetu au viongozi wetu hawa watatu wakiandika zile barua bila muhuri, signature inakuwa iko invalid. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi moja muhimu sana sana. Labda tu katika utangulizi huu niseme machache. Kuna wimbi la kisirisiri na lingine limekuwa la wazi. Baadhi yetu kati yetu hawamtaki Roho Mtakatifu. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Basi tujitokeze hadharani kumsema kwa nguvu zote huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Nimesoma maandishi katika New Testament, hakuna kitabu chochote katika New yuko amelala hapo. Pastor Nzungu anazungumza swala la utatu basically kupitia a biblical theology or biblical hermeneutics. Hiyo yuko hapo. Mimi nakuja basically nikizungumza juu ya practical theology, yani uhalisia. Kwa hiyo tuna blend, tuna build from each other. So dhambi saba za kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutokuzitenda hizi dhambi saba, maana yake tuna mambo saba ya kumfurahisha Roho Mtakatifu. La kwanza, msomaji wakati huo ufungua Matendo 5:3. Na kabla hujaanza kusoma nisome maelezo yafuatayo. Kuchezea ofisi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na yeye ana ofisi. Yaani kama tungechukua mfano ya kamishna wa TRA wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Kamishna wa TRA ya mbinguni anaitwa Roho nani? Mtakatifu. Soma Matendo 5:3.
Neno la Bwana linasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Petro akasema,
Niendelee.
Inatosha. Yaani Anania alizani anamdanganya Petro na wale mitume, lakini anaambiwa kwamba unamdanganya nani kanisa? Unamdanganya nani? Roho Mtakatifu. Hii story siwezi kwenda kwenye details, tunaifahamu. Kwa hiyo unavochezea matoleo, namba moja, wewe umejazwa na mapepo. Na unapojazwa na mapepo unaanza kumchezea Roho wa neema. Ni mazito. Ni muujiza wa kwanza negative, hello, wa kanisa la awali. Na ndio utakuwa muujiza wa mwisho negative kwa kanisa la Laodikia. Matoleo. Matoleo yetu katika zaka na sadaka. Hiyo ni systematic benevolence. Tusiweke mikono yetu hapo. Sadaka ya kambi, sadaka ya masikini, sadaka ya shukrani. Hiyo nimewekea vinani hivyo. Kwa hiyo sisi kama wachungaji tunasimamia zaka na sadaka. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe na mikono misafi, tukijua tunashughulika na ofisi ya nani jamani? Jamani, sijui mmeogopa sana. Ofisi ya nani jamani? Yeah. Tunashughulika na ofisi ya Roho Mtakatifu. Ni either kujitamkia baraka au kujitamkia laana.
Tangu tulivyofundishwa jamani, matoleo ni zaka tu na sadaka. Tumekomea hapo hapo. Tumezungukwa na maskini. Kwenye bahasha ile andika sadaka ya maskini. Nategemea katika sabato hii, Bwana Yesu asifiwe, kila mmoja aandike sadaka ya shukrani kwa ajili ya kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu kwa ajili ya mchungaji hapa. Tumekuwa tukipresent, lakini sikuona anayemtukuza Mungu kasoro yule mzee. Mungu apate kukubariki sana. Mungu amepokea sadaka. Kwa hiyo jamani, Mungu anatutia moyo. Kuna mtu hapa ana kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa. Naomba hiyo kanuni ya kanisa tumpatie mtu atakuwa anatusomea kitu fulani. Fungua kwenye viapo 13 vya ubatizo. Viapo vya ubatizo. Leo hii mtagundua kwamba tumekuwa tukiviolate viapo vya ubatizo bila kujijua. Tunavitumia kubatizia watu, lakini sisi huenda vituhusu. Fungua kiapo cha 9.
9, okay, ukurasa 64.
Kinasemaje?
Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako?
Yatosha. Kwa hiyo hapo hizo zaka na sadaka ni kutegemeza muundo wa kanisa, na kutegemeza muundo wa kanisa ni kuwa responsive kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kipengele kingine cha pili, kutokutoa takwimu sahihi. Kama mchungaji unatakiwa utoe takwimu sahihi. Fungua Ezra 8:33 hadi 34. Wachungaji, nimesikia japo sijakaa mtaani, lakini ninasikia taarifa zingine ni za kugushi. Kwa hiyo unapokuja hapa kutoa taarifa, hakikisha unamfurahisha Roho Mtakatifu. Toa taarifa na takwimu sahihi, maana unasimama katikati ya mbingu na wanadamu. Toa taarifa sahihi. Zaka na sadaka, ripoti ya kila mwezi na ripoti zingine. Ezra 8:33 hadi 34.
Hata siku ya nne hizo fedha na dhahabu na vile vyombo vilipimwa ndani ya nyumba ya Mungu, vikatiwa mikononi mwa Meremothi mwana wa Uria kuhani, na pamoja naye alikuwapo Eleazari mwana wa Finehas, na pamoja nao Yozabad mwana wa Yeshua na Noadia mwana wa Binui, Walawi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Vile vyombo vyote kwa hesabu na kwa uzani, tena uzani wake wote uliandikwa wakati ule.
Uzani wake wote uliandikwa wakati wote. Yaani mimi nashangaa kama watu walikuwa wanahesabu uzani wa dhahabu. Unazungumza dhahabu na kuweka takwimu sahihi. Sisi wakati mwingine tunashindwa wapi? Taarifa, kuna zaidi ya matukio 21 katika safari ya wana wa Israeli jangwani ambapo people were nungunikaling. 21 complaints. Ni kweli hawakuwa na maji, si ndio jamani? Lakini kwa nini wasingetumia njia sahihi? Ni kweli walikuwa wamechoka kula mana, lakini kwa nini wasingekuwa na njia sahihi? Ni kweli tunaweza kuwa na maisha magumu ya uchungaji, lakini kwa nini usitumie njia sahihi? Manunguniko yaliwazuia Israeli wengi kuingia katika nchi ya Kanaani, naye atatuzuia sisi wachungaji. Tuongoza wengi.
Kuifikia mbingu, lakini wewe mlangoni hautapenya katika malango yale 12. Manunguniko. Na antidote ya manunguniko ni kuwa watu walio na shukurani. Ukitaka kutibu ugonjwa wa manunguniko, uwe mtu wa kushukuru, uwe ni mtu wa kuhesabu baraka. Shukuruni katika kila nini? Kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Manunguniko. So unapokuwa tempted kuanza kuingia katika manunguniko, basi wewe anza kuhesabu baraka. Count the blessings. Mambo mangapi ambayo Bwana kesha kutendea na anaendelea kukutendea. Cha nne, kitu ambacho kinamhuzunisha Roho Mtakatifu, kuonea wivu wenzetu. Mwanzo 4:5-7.
Neno la Bwana linasema, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
Okay. Ndio.
Kaini akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Ndio. Ndio.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi yako inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe. Dhambi iliyokuwa inamsumbua Kaini ni wivu. Wivu. Kuna watu katikati yetu, watendaji wenzetu katikati yetu, hata hapa mnaniangalia, hufurahii kwa aina yoyote kuona mwenzako baraka zinaongezeka. Tunamalizana. Ukisikia mtaa wa mwenzako umefanya vizuri, roho inanyong'onyea humo ndani. Mwenzako kajenga nyumba, roho inanyong'onyea. Wivu unalipuka. Mwenzako kanunua chombo cha usafiri, mwenzako kaongezewa majukumu ya kazi, roho inauma. Mwenzako kaongeza idadi ya washiriki wa kasi, roho inauma. Mwenzako kaleta uamsho kila anapokwenda, roho inauma. Hiyo ni roho ya vyura. Kuna roho ya vyura kwenye Ufunuo 10 na ngapi ile? 16. Vyura sio Roho Mtakatifu. The moment, kwa sababu mwanadamu alipoasi, naturally akawa anakataa mambo mema. Taasisi zetu za kazi hazikui kwa sababu mostly ni wivu. Ukiingia kwenye mtaa, umepata transfer, umefika pale, mchungaji ameweka foundation ya vitu fulani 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 vya kimkakati, nyumba ya mchungaji, unafika huendelezi hiyo nyumba ya mchungaji, unafungua nursery, unafungua something else. Wivu. Wivu. Mko kwenye makambi, timu ya makambi, mwenzako mmoja akipresent, mioyo inayeyuka, mvuto unakuwa sio wa kawaida. Wewe ukipresent, yani watu wanazunguka zunguka tu, roho inauma. Hayo ni mapepo. Kwa nini usiende kumuuliza mwenzako siri ya urembo ni ipi? Nenda kajifunze miguuni kwake. Wivu.
Na hatima ya wivu utajitahidi umalize huyo mtu. Utamsubiria kwenye vikao. Huko ni kumhuzunisha Roho wa neema. Ni kumfanyia jeuri Roho wa neema. Wivu. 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 Dhambi hii shetani alianzisha mbinguni alivyomchukia Yesu. Tano. Tano ndo penyewe. Yaani hii mzee wangu, fungua kiapo kwanza cha tano. Kinasemaje? Kiapo cha tano cha ubatizo. Tunapoenda kumalizia nitatoa pendekezo fulani. Kinasemaje?
Cha tano kinasema, je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo?
Okay. Je, ndio lililovuviwa? Ndio.
Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi
Haha, unaazimu kuwa na muda wa maombi
na kusoma Biblia mara kwa mara?
na kusoma Biblia nini? Mara kwa mara. Katika utafiti niliofanya kwa wanafunzi wangu pale chuoni, zaidi ya 90% ya wanafunzi wanao prepare kusoma uchungaji wanasoma sura moja ya Biblia kwa siku. Nikamwambia huo ni ugonjwa. Huwezi kusoma Biblia chapter moja kwa siku unasema uko serious na masuala mazima ya wokovu. You can't. Hiyo ni level ya washiriki. You can't. Tena uko serious. Vaeni silaha zote za nini? Za nuru. Be fully equipped. Chapter moja napendekeza haitoshi. Hiyo ni washiriki. Sikiza. Ndua wachungaji ndio wana njaa sana na neno la Mungu kuliko kategori nyingine ya watu. Wachungaji wanatumia muda mwingi kwenye Bible softwares, kwenye commentaries, word study tools, lexicons, theological books. Hivyo wanatumia 99.9% na Biblia inaachiwa 0.1. Wanatumia hizo ma softwares with a pretense, tunataka kwenda kina. What? Kina ni kuanza na neno lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kina inaanza na ngoma yenyewe hii hapa, sio kwenye lexicon. Ndio nawaambia sasa. Hivi lexicon walizitumia wakina Daudi na wakina Paulo. I don't know. Nazungumza na watu ambao wako kazini. Hayo mimi mavitu ninayasoma. Unajua kuna kuaddress audience ya wasomi, mijadala ya wasomi na nini, ndio utatumia ma lexicon and stuff na nini na nini. Inapofika masuala mazima ya wokovu wa watu, sheheneshwa katika nini? Sio lexicon. Kuna watu wanapoandaa mahubiri wanaanza na Bible dictionaries, wanaanza na nini badala ya kuanza na neno. Hiyo inamhuzunisha Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye kavuvia hicho kitabu. Nataka kuwaambia kupay more focus in all literature beside the Bible